Ndugu zangu, kwanza jumuiya ya vijana, katibu wangu, mwenyekiti, niwashukuru sana kwa kuwaza hili jambo ambalo mimi pia mmenikonga moyo kama mwenyekiti wa wilaya. Nimefurahi sana kwa kuungana pamoja kuhamasisha vijana wenzako kuja kufanya usafi kwenye jeshi la polisi, na hasa kujua polisi si maadui, ni ndugu zetu. Polisi sio adui, ndio wanaotulindia amani katika nchi yetu. Niseme Mungu awabariki sana. Mmefanya kazi nzuri ambayo kweli na mimi nashangaa kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi na jeshi letu ambao mmetuunga mkono pia, kwa sababu tulisema tunakuja kwenu, kumbe mlikuwa tayari kutukaribisha ili muonyeshe ishara nyinyi ya mwanzo wa kufanya kazi. Tunawakuta mko kazini, tukaungana pamoja. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa ndugu yangu OCD, nakumbuka kile kituo cha pale, ile bati amepiga mchungaji Lena wakati mimi nafanya kazi pale, na mimi ndio nimepaka rangi kile kituo mle ndani. Baada ya miezi minne mitano nikawekwa ndani. Nilikaa siku hizi tatu.
Kwenye jengo liwekea.
Nilionja mwenyewe jengo ambalo nililitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, sio wahalifu tu wanakwenda, inawezekana ukasingiziwa tu, lakini umeenda umetunzwa kwa usalama wako. Wenda huko wangekuzuru, lakini walinikumbatia, walinihendo, mwishoni nikamaliza tatizo nikatoka kwa uhuru. Kwa hiyo hawa si maadui kama alivyosema OCD. Wanafanya wewe angalau usalimike. Ni kweli wanapokuja kwa utisho na nguo wakivaa zinakutetemesha, lakini wakikushika kupeleka sehemu ya usalama, ni usalama wako, utaishi vizuri vile ambavyo ungekutana na wale maadui. Saa nyingine tu unapita na kuku ya kwako, mtu mwingine ameiba, kwa bahati mbaya anaona wewe umeshika, wanahisi ni ile ile, wanataka kuchoma moto. Jeshi la polisi linakuokoa. Kwa hiyo ukweli ukifahamika, mambo yanaisha haraka. Mimi naombeni kama walivyosema vijana wangu na viongozi wenzangu, nahamasisha viongozi wote. Nimshukuru Mheshimiwa diwani wa viti maalum kwa kujitoa, na mimi naomba madiwani wote kuanzia mwenyekiti wa halmashauri, hebu tuige mfano, siku moja na sisi tuje hapa tushirikiane na jeshi la polisi. Mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa wilaya yetu, ongea na wadau ambao unafikiri wapo wako jirani kwako na wewe unaweza ukawasababisha ili waje watusaidie hapa. Tungelipenda hiki kituo kiishe mara moja ili kianze kufanya kazi. Na wewe ndio mkuu wetu wa wilaya, unaweza njoo kae na mimi tuangalie ni watu gani wanaweza kutusaidia kusapoti kituo cha jeshi la polisi. Ndugu zangu, sasa hivi napigania mimi OCD kukuongezea nguvu, maana nataka kuhamisha halmashauri yetu ambayo inakaa Mbeya mjini kwa watu ije kwako ili angalau itie nguvu hapa. Na kwa kufanya hivyo, juzi siku mbili kuanzia juzi nahangaika hapa, niko na mkuu wa wilaya amepanda kwenye gari yangu, tunaangalia ni sehemu gani kwanza ofisi yangu ya wilaya kuhama kwanza. Kwa hiyo tumeongea na mchungaji Lena pale kwamba ikiwezekana atukodishie majengo pale, ofisi yangu kwanza ihamie hapa, na nimemwambia mkuu wa wilaya hata idara ndogo ndogo ziwe za ardhi ziwe za nini zihamie huku sasa hivi, ili angalau population ya watu waanze kuzoea kuwepo na kujua mazingira, waanze kuja angalau kutaka mahitaji ili wasaidiwe katika wilaya yao. Na hicho tunachotaka sisi tunahamasisha ni kwa sababu fedha nyingi zinapotea huku, tunakamata watu wakati wenzetu wa kwetu wako Mbeya mjini wanawapa watu kodi watu wengine.
Vijana safi! Safi! Awi! Awa! Awi! Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Kayagila Saif, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Mbeya Vijijini. Ndugu Mheshimiwa OCD, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, katibu wetu, katibu hamasa na chipukizi, pamoja na wajumbe wote mlioko huko mbele. Leo hii sisi kama jumuiya moja ya vijana tuna furaha sana kushirikiana na jeshi letu la polisi. Hili jeshi la polisi ndilo linalotufanya sisi tukae kwa amani katika eneo hili, linalinda mali zetu. Kwa hiyo tukaona ni sehemu nzuri zaidi inapojengwa jengo jipya, manake hata wale vijana wanapokuja, wanapofanya makosa wanakuja kuhifadhiwa sehemu salama zaidi. Sisi kama jumuiya tumeanza na jeshi la polisi.
Kuhakikisha kwamba tunatengeneza mahusiano mazuri, lakini pia kwa kutambua mchango wao katika taifa letu katika swala la ulinzi. Sisi kama vijana tumejiwekea mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusikika masikioni mwa watu na mioyoni mwa watu. Lengo ni kuendelea kushika dola. Sisi tunapolegalega, maana yake dola inakuwa hatarini kuachiwa. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunapofanya hizi kazi, maana yake moja kwa moja tunaendelea kulinda dola yetu. CCM oye! Lakini pia sisi kama umoja wa vijana tumekuja na mikakati mingi mno. Leo tumeanza jeshi la polisi, lakini kesho tunatarajia tukaone, tukatembelee katika shule zetu, kama kuna sehemu za ujenzi nyumba za walimu, kama ni madarasa yanayoendelea, basi tukachangie kwa namna moja ama nyingine. Lakini sio hiyo tu, sisi kama jumuiya tumeona tuangalie utaratibu mwingine kwenye upande wa mahospitali. Kuna mazoezi ya kufanya usafi, lakini pia ndugu zetu mle wanahitaji huduma nyingi. Kwa hiyo sisi kama jumuiya tumejipanga katika yote hayo. Lakini wakati tunazunguka zunguka, Mheshimiwa OCD ametuonyesha maeneo huko kwamba eneo letu, jeshi letu la polisi lina maeneo makubwa sana katika eneo hili. Tulikuwa tunaomba rai kama ni kwa serikali na kwa wadau wajitokeze, kinapojengwa kituo hiki cha polisi, basi hata angalau nyumba mbili tatu za jeshi la polisi zijengwe pale nyuma, ili askari wetu waweze kuwa karibu na kituo chetu cha polisi. Tunapohitaji huduma basi waweze kutusaidia kwa wepesi. Lakini kubwa zaidi, mimi nipende tu kushukuru vijana wetu kwa kujitokeza katika eneo hili. Tukaona tusije bure tu kwamba tumekuja kufanya usafi, lakini pia tuje tuchangie ujenzi. Nipende kuwashukuru wadau wetu, wametusaidia, viongozi wetu wametusaidia, hata kama si kimali basi kimawazo. Tumeweza kufika hapa sisi kama jumuiya moja ya vijana, tumeweza kuja na mifuko yetu 10 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za ujenzi wa kituo cha polisi.
Sogeni basi mpige picha pamoja wote.
Haya. Yes.
Asante sana.
Huo ni mfuko wa simenti. Asante.
Ambao ni mifuko sasa tunatangaza na mingine 10 na ile ya mwenyekiti na kwa 30. Sawa? Haya. Irudishwe pale.
Kwa hiyo mifuko 10 iliyopo hapa na ahadi mifuko 20.
Kwa jumla ni mifuko Pasha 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 panda.
30.
Kazi nzuri kwa utii wa sheria bila shuruti, songa mbele, hapa kazi tu.
Huu ni mfuko wa chokaa, iko 5. Kwa hiyo jumla ni mfuko wa simenti 30 na chokaa 5.
Asante sana.
Wakati huo sasa tumalizie, alikuwa anamalizia mwenyekiti, malizia ili tumpe nafasi naye mwingine.
Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi kama jumuiya moja ya vijana tukajipanga kwa hiki kichache ambacho ni mifuko jumla 30 ya simenti, lakini pia na mifuko 5 ya chokaa. Sisi tunaamini wadau ni wengi. Rai yetu ni kama jumuiya moja ya vijana ni kwamba tunaomba tushirikishwe kwenye mambo mengi, hasa mambo ya kiulinzi. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wa kila hali. Sisi kama jumuiya tunaona kuna mambo mengi ambayo yako humu barabarani. Kuna barabara ziko zinachimbika chimbika humu. Sisi kama jumuiya tunaomba wadau wajitokeze, watumwagie tu vifusi. Sisi kama jumuiya moja ya vijana tuko tayari kuvisambaza katika lengo, katika kujenga Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha serikali yetu inafanya kazi. CCM oye! Kwa maneno machache ipende kusema tu tunawapenda sana na tuko pamoja katika kila hatua. Kubwa zaidi ushirikiano, ndugu zangu, asanteni sana.
Naitwa Peter Elias Mwakasege, mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa CCM wilaya ya Mbeya Vijijini. Haya, tunaanza tu. Lengo letu kubwa ni moja, kwanza kuitangaza jumuiya ya Umoja wa Vijana Mbeya Vijijini. Lengo la pili, kukitangaza Chama cha Mapinduzi, uhai wake katika kuyasimamia ilani ya mwaka 2015 2020 katika kata yetu na katika wilaya nzima ya Mbeya Vijijini. Jambo la tatu, kudumisha uhusiano mzuri, lakini pia ile sera ya ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na wananchi na jeshi la polisi kuhakikisha hayo mambo yote yanaenda kwa usawa. Kwa hiyo nimesema haya, hii tunaanza. Na mimi kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji Nataka tu niwaambieni ya kwamba haya tumeanzia hapa, lakini kata nyingine pia tutaendeleza kwa mfumo huu. Ukianza na kata ya Bonde la Songwe kwa Mheshimiwa Masho, Kelvin Masho, tunajua na mipango pia tutaendelea hivi hivi. Sawa ndugu zangu. Kwa vijana tutakapokuwa tunaendelea kuamshana, naomba tuendelee kuwa na hamasa ya kuhudhuria kwenye maeneo kama haya, ili hata sisi tunaojiita wajumbe wa kamati ya utekelezaji paonekane wapi tumetekeleza, ili mwisho wa siku tuwe na la kulisemea. Viva vijana, viva!
Awi! Awi! Awa! Ako kasalamu kwa kweli kameniingia moyoni. Labda nikarudi. Awi! Awa! Viva vijana, viva! CCM oye! Magufuli safi! OCD safi! OCSJ! Mafande wote! Vijana wote! Mwenyekiti wa chama wilaya na katibu wa vijana, bosi wangu je? Jamani, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote napenda kujitambulisha. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Kelvin Ernest Machango, ndiye katibu wa hamasa na chipukizi wa vijana wa CCM wilaya ya Mbeya vijijini. Lakini pia ninashukuru sana kwa ajili ya mafunzo maalum tunayoyapata kutoka kwa viongozi wetu wa chama, tukiongozwa na mwenyekiti wa chama chetu cha CCM wilaya ya Mbeya vijijini. Ninashukuru sana ofisi ya chama, lakini pia ninashukuru vijana wenzangu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa kweli mnatutia nguvu. Lakini shukrani zangu za dhati kabisa nizipeleke kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kuwa kuna msemo unasema kwamba nguvu ya watu ni kiongozi wao na nguvu ya kiongozi ni watu alionao. Kwa kweli nguvu ambayo kiongozi wetu anatuonyesha inatufanya hata sisi vijana kuwa na viburi na kuonyesha mawazo sahihi kwamba sisi tunaweza. Tusingekuwa na kiongozi kama huyu, isingekuwa rahisi kuwa na vijana kama sisi. Kwa ufupi, sisi tunajiamini sana na tunaamini kwamba sisi ni vijana tunaoweza jambo lolote. Kwa hiyo tuhakikishe tu, na jeshi la polisi tunalihakikishia kwamba kazi yetu sio hii tu ya kuja kufanya usafi na kutia hamasa, lakini pia kujenga mahusiano. Kazi yetu itakuwa ni zaidi ya hapo, kuhakikisha kwamba usalama unazidi kuwepo kwa kutoa taarifa pale ambapo tunabaini kwamba kuna mambo maovu yanatendeka sehemu yoyote. Kwa hiyo afande OCD pamoja na OCS, mimi niwaambieni kwamba vijana hawa wako makini, na kwenye vikao vyote tunavyoketi wanatamani sana kushirikiana pamoja na nyinyi moja kwa moja, lakini unakuta itifaki lazima izingatiwe. Hiyo ndio inayofanya mambo yasiende kama mlivyokuwa mnatarajia. Lakini tungeomba kwamba pale ambapo tutakuwa tuna taarifa muhimu tunataka kuisaidia jeshi la polisi, muwe tayari kupokea taarifa zetu muda wowote. Kwa sababu vijana ndio wanaokaa mitaani, vijana ndio wanaoshinda na watu, vijana ndio wanaoshuhudia matukio yote yanayotendeka wakati wote. Polisi wakiwa pamoja na sisi kama hivi ambavyo mmeonyesha ushirikiano huu, ninaamini kwamba wilaya yetu ya Mbeya vijijini hakuna jambo lolote ovu litakalotokea, kwa sababu watoa taarifa watakuwa ni wengi kuliko wale ambao wewe unawajua kwa namba pale ofisini kwako. Kwa hiyo hilo ningependa tupate kibali moja kwa moja, na naamini kibali hicho kimetokea. Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Mbeya Vijijini, ndugu Kayagira Sefu. Ni mwenyekiti ambao kwa kweli anatuonyesha dira na ana maono mazuri. Na niseme tu vijana kama hao tukiwapata katika taifa hili, hakuna sehemu ambayo itapwaya.